Na vile vile miongoni mwa mambo ambaye ikhwa katika iman twapaswa tuwe ni wenye kukumbushana kwa siku yetu ya leo, baada ya yote haya ambaye tumeyazungumzia, ni kunako fadhila za masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja. Kwani bila shaka wengi katika Waislamu hivi sasa wamekuwa ni wenye kughafilika na fadhila inayopatikaniwa ndani ya masiku 10 kama haya ambaye ni masiku adhim, ni masiku bora, ni masiku yenye fadhila, ni masiku ambaye ndio masiku bora duniani, masiku ambaye ndio masiku bora katika maisha yote ya dunia ya mwanadamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambaye amepokea Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu akisema, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ma min ayamin al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashr, hakuna masiku ambaye masiku kama hayo amalu salih, amalu nzuri, ahabbu ila Allah, inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku kama hayo, min hadhihi al-ayami al-ashr, kulikoni masiku kama haya ambaye ni masiku 10. Angalia hadithi kama hii, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwatufafanulia, yuwatueleza ya kwamba hakuna masiku ambaye mtu kufanya amalu salih, jambo kama hilo linapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulikoni masiku kama haya ambaye ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia maswahaba hivyo, maswahaba wakawa ni wenye kumuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqalu ya Rasulullah wala aljihadu fi sabilillah, ina maana hata jihad fi sabilillah si bora kulikoni masiku kama haya, kulikoni amalu salih ndani ya masiku kama haya ambaye ni masiku 10. Qalu, masahaba wakasema baada ya kumuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad haina fadhila kubwa, haina ujira mzito kulikoni mtu kufanya wema ndani ya masiku 10 kama haya ambaye ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja. Isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa mtu ambaye alitoka akaenda kupigana akaondoka na nafsi yake ikaenda ikaondoka, na vile vile pia mali yake ikawa ni yenye kupotea. Falam yarji min shay, falam yarji min dhalika bi shay, hajaweza kurudi na chochote, hajarudi, nafsi yake haijarudi na mali yake haijarudi. Lakini kufanya amal ndani ya masiku 10 kama haya bila shaka ina fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith kama hiyo amepokea al-Imam al-Bukhari na vile vile al-Imam Tirmidhi, na ni hadithi ambaye ni sahihi. Kwa hivyo ikhwa katika iman, kufanya amalu salih ndani ya masiku kama haya ambaye ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja ni jambo ambalo wengi katika sisi Waislamu tumekuwa ni wenye kughafilika na jambo kama hilo. Na ndio maana mwanachuoni mtukufu al-Imam Ibn Uthaymeen alayhi rahmatu rabbil alamin yosema maneno yafuatayo: inni ahuthu ikhwani almuslimina, nawahimiza ndugu zangu Waislamu, ala ightinami hadhihi alfursa, wawe ni wenye kutumia vizuri fursa kama hii ambaye ni fursa imewadiriki ya kudirikiwa na masiku 10 ambaye ni masiku adhim, masiku bora, masiku yenye fadhila. Wa an yukthiru fi ashri hadhihi min al-a'mali saliha, wawe ni wenye kukithirisha ndani ya masiku 10 haya amalu salih, ka qiraati al-Quran, kama vile kusoma Quran, wa dhikr, na vile vile kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala bianwaihi, kwa aina yake yote, kusema subhanallah walhamdulillah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakil, kukithirisha kuleta adhkar ndani ya masiku kama haya ambaye ni masiku 10 ambaye ni bora. Vile vile wasadaqa, na watu wao ni wenye kukithirisha kutoa sadaka kwa wingi ndani ya masiku kama haya. Wasiyam, na vile vile pia watu wajitahidi wawe ni wenye kufunga, kwani baadhi ya hadith wakeze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yasumu 9 min Dhulhijja, alikuwa akifunga masiku 9 ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Vile vile pia Wa kullu al-a'mali saliha ijtahid fiha. Ibn Uthaymeen wasema na kila jambo zuri, kila amali ambaye amali kama hiyo ni nzuri, jitahidi kuifanya na kuitekeleza ndani ya masiku kama haya ambayo ni masiku adhim, ni masiku bora, ni masiku yenye fadhila, masiku ambayo wanaviona wanasema kufanya fadhila na kufanya amal ndani ya masiku kama haya kuna ubora kuliko ni kufanya amal ndani ya masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini sisi masiku kama haya, ndugu katika iman, tumekuwa ni wenye kughafilika nayo. Kwa hiyo nahimiza ndugu zangu katika iman, tukimalizia darasa yetu, wao ni wenye kukithirisha ndani ya masiku kama haya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya ibada tofauti tofauti ambazo itakuwa ni sababu yao kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufikia hapa tuambie jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.